Hii ni Abby Sports, chukua nafasi yako kuendelea kuwa mwanafamilia kwa kufuatia taarifa za kimichezo ambazo tuko nazo kila wakati. Na leo tunamtazama mmoja ya mchezaji ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa kuja kutoka katika mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana kwamba katika klabu ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC, na hawa si wengine bali ni Young Africans. Hapa tunamzungumzia central midfielder, kiungo mkabaji kwelikweli, raia wa Burkina Faso, lakini kwa sasa hivi anakipiga katika klabu ya Marumo Gallants ya kule nchini Afrika ya Kusini. Yes, na huyu si mwingine wa mchezaji anaitwa Ibrahim Banse, miongoni mwa wachezaji ama viungo wakabaji ambao kwa sasa hivi wanazungumziwa kama mambo yatakwenda vizuri na matajiri wale kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans kuweza kuichukua saini yao na Yanga. Yote hayo ni kuelekea katika kuboresha kikosi chao katika msimu unaofuata 2026 2027. Miongoni mwa process na michakato ambayo tunaweza tukasema kwa sasa hivi ni kuangalia namna gani wanakwenda kuboresha. Ukiangalia kwa Young Africans, miongoni mwa sehemu ambayo wamekosa kiungo mkabaji mnyumbulifu, mbunifu wa kuzuia mashambulizi vizuri zaidi tangu ameondoka Khalid Aucho, bas unaona yeye hata pale tunamwona Damaro, lakini alikuja kama mbadala wa Aucho, lakini bado huoni akiwa ana vitu vile adimu ambavyo kama Aucho alikuwa navyo, na ndio maana umeona sasa hivi Duke Abuya anakuwa na kazi kubwa zaidi kwenye eneo hilo. Yes, kwa hiyo kwa sasa hivi Young Africans wameamua watafute sasa kiungo mkabaji asili kabisa ambaye atakwenda kuhakikisha kabisa pale anakata umeme, anaharibu mipango yote ya timu pinzani. Yes, kwa hiyo ndio project ambayo kwa sasa hivi Young Africans wako nayo, na ukimzungumzia ni kiungo mkabaji tegemezi, yani first 11 ya Marumo, basi utamzungumzia yeye. Kwa hiyo lakini pia ni wachezaji ambao wanazungumzwa katika Betway Premiership kule nchini Afrika Kusini. Sasa mchezaji huyu Ibrahim Banse ana miaka 25, raia ni Burkina Faso, lakini pia anasifika zaidi katika uzoefu mkubwa wa kukaba kwa akili. Kuna nyakati unajua viungo wakabaji mara nyingi zaidi wanakuwa na maamuzi magumu, yani wao ni wakata umeme. Kwa hiyo mara nyingi hata namna ukabaji wao ni zinakuwepo fouls nyingi zaidi ambazo hawezi kapita mechi moja mechi mbili hajapata kadi ya njano. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa na timu ambayo kama Young Africans ambayo inashiriki michuano tofauti tofauti ndani na nje, kwa mfano michuano ya CAF Champions League, utakutana na timu ambayo inaweza ikasoma mpinzani aina ya wachezaji wake, ana aina gani ya wachezaji, wanaweza kafanya kitu gani, wala wachezaji wakafanya makosa. Kwa hiyo unapokuwa na kiungo mkabaji ambaye kiasili anasifika ni mkata umeme kwenye eneo la katikati ya dimba, lakini akiwa anakata umeme bila kutumia maarifa ya ziada kwamba hiki kinachoenda kufanya kitakuwa clear, ambapo kita defense timu yangu na mwisho wa siku kuweza kupata matokeo mazuri, ama kitaleta ama kuigharimu timu na mwisho wa siku tukapata matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo unapomzungumzia Ibrahim Banse, wakati namfuatilia, ni miongoni mwa mchezaji ambaye ama kiungo mkabaji ambaye ana akili, lakini pia wakati wa kutumia nguvu atatumia nguvu, lakini ni mzuri katika kuanzisha mashambulizi. Yani kwenye eneo la katikati ana mawasiliano mazuri ya yeye na viungo washambuliaji. Yani muundo wa mpira wa kisasa, mpira wa kisasa unaanzia nyuma, kwa maana kwamba kwa goalkeeper acheza na beki zake, mpira utatoka kwa beki utakwenda kwa viungo mpaka unafika katika eneo la mwisho. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa na kiungo mkabaji ambaye ana kasi na anapiga pasi sahihi kwenye maeneo sahihi. Miongoni mwa mchezaji ambao Young Africans wamenufaika naye kwenye eneo hilo alikuwa Khalid Aucho. Yani Aucho atazima mashambulizi, lakini pasi zake asilimia, akipiga pasi labda 50 60, asilimia 95 pasi zake zinazoenda kwa timu ya mwenzie, timu yake zinakuwa ni sahihi zaidi. Kwa hiyo maana yake inakuwa ina advantage kwa kiasi hicho. Kwa hiyo Yanga mbali na mapambano hayo ambayo wako nayo, Timu nyingine ambayo inamuhitaji kiungo huyu mkabaji raia wa Burkina Faso wako Orlando Pirates, ambao hawa ni kutokea kule kule Afrika Kusini. Na wameona kwamba kuna kitu wanaweza kukiongeza, manake hapo tayari katika mchakato huo wa kutafuta usajili, maana yake Young Africans wameingia kwenye hiyo vita, na kama wanania, maana yake pesa ndio itazungumza kwa Marumo Gallants. Na nikukumbushe kabla sijaendelea mbele, kama itatokea amekuja Ibrahim Banse kwenye klabu ya Young Africans, atakuwa ni mchezaji wa pili kutokea Marumo Gallants na ambaye amecheza ligi ya Afrika Kusini kule, anakuja nchini Tanzania kucheza katika klabu ya Young Africans baada ya kumshuhudia Skud Makudubela ambaye kufanya vizuri kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho, ambaye alikuwa msumbufu sana, namba 6 ikaimbwa, alikuwa ni yeye na akaja akasajiliwa katika klabu ya Young Africans. Lakini mbali na hivyo, Banse pia kuna klabu nyingine inaitwa Gauteng ambalo pia ina uhitaji, lakini mahusiano mazuri kati ya Yanga ambayo aliyatengeneza na Marumo Gallants yanaweza ikawa ni sehemu nzuri ya kukamilisha usajili huu kufika mwezi Julai mwaka huu 2026, kabla dirisha la usajili halijafungwa, lakini pia kabla hata msimu wa ligi kuu ya NBC hujaanza msimu mpya. Kwa hiyo huo ni usajili ambao unazungumzwa kwa sasa. Ni mchezaji ambaye kwa mfano nilikuwa naangalia katika michezo takribani 12 hii ya mwisho ambayo amecheza, ametoka na kadi za njano 3. Lakini katika michuano ya Nedbank Cup katika amecheza mchezo mmoja hakupata kadi yote ya njano wala kufunga goli. Katika mchezo ligi ya michezo ya ligi ya Carling Knockout michezo minne akawa na kadi moja ya njano. Kwenye kombe la CAF Champions League msimu huu timu yao haikushiriki. Kwa hiyo ukipiga hesabu manake ni ana uwiano ambao si mbaya kiukweli, si mbaya. Ni mchezaji ambaye amekuwa akitumika pia hata katika timu ya taifa. Mara ya mwisho kuitwa kwenye national team ilikuwa ni mwaka 2019. Hajapata bahati ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha First 11 cha ama kuitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso. Na mwaka 2019 akiwa na alicheza timu ya taifa ya Burkina Faso akiwa chini ya miaka 20, lakini baada ya hapo kwenye performance nzuri ambayo alionyesha akaitwa kwenye senior team ya Burkina Faso akacheza mechi mbili. Kwa hiyo katika timu ile national team career amecheza mechi 8 tu. Kwa hiyo si mbaya, ana experience hiyo ya timu ya taifa, manake performance yake itavyokuwa bora bado kwa umri aliokuwa nao anaweza kafanya wonders zaidi. Hii ni Abby Sports, una nafasi ya kusubscribe sasa, kushare, kulike pamoja na kucomment.